Basi yani wamenishtua yani.
Yaani wewe acha tu. Yaani wanatuhoji utafikiri na sisi wauaji.
Kwanza wameshafika kwa biashara mtaani.
Ila mimi vipi wameondoka?
Mapenzi amenipiga na kitu kizito kwenye maisha ya ndoa, kuna maigizo. Niwaambie, niwaambie.
Lakini sawa sawa sawa, lakini sawa sawa sawa, nitavumilia, lakini sawa sawa sawa, lakini sawa sawa sawa, nitavumilia.
Miss Tanzania kaingia sasa.
Na sasa hivi anajipangia muda wa kufika ofisini.
Sasa
Nishamzoea.
Jamani, bosi simuelewi, simuelewi bosi, simuelewi kabisa mimi bosi. Yaani mimi huyu bosi simuelewi, simuelewi, yaani simuelewi kifupi. Simuelewi.
Yaani bosi leo umuelewi. Mume wako.
Tatizo ni huyu mfanyakazi mpya. Sura yenyewe mweusi kama vile Mkuria. Ana sura ngumu, ana sura ngumu kama vile anafanya kazi kiwanda cha sumu. Eh? Makubwa. Yote 9. 10. Bosi interview yake tu aliyomfanyia. Maswali mawili tu. Bosi kamkabidhi kazi.
Sarafina, kuna wenzio wana nyota, wanapoenda bafuni wanaoga maji ya sukari. Tatizo wewe unaenda bafuni unaoga maji yaliyochanganywa na mwarobaini, ndio tatizo linapoanzia.
Ah. Kwanza nimechoka kusimama. Vi. Nipishe nikae.
Nikupishe ukae.
Nipishe nikae. Aliyekwambia uzaliwe uwe mzuri nani? Aliyekwambia usizaliwe mzuri nani?
Fina, usipende kumnyanyasa mtu kiasi hichi.
Yenyewe haieleweki. Sasa palipite tu. Unatoa laptop au unakuta kwenda huko? Kwa hiyo nitatoaje bila kutoa hapa? Nitakuwa bwana. Jamani. Nimevurugwa huku huku na huku kwenye habari. Isaac. Naomba laptop hiyo. Na hii kazi leo sijui kama nitaifanya vizuri.
Jamani, habari zenu? Salama. Mko vizuri?
Sasa kuna maelekezo hapa. Naomba mnisikilize kwa makini. Sawa? Tusikilizane kwa makini tuweze kuelewana. Cha kwanza kabisa, bosi kaagiza mwacheni mambo ya vikao, tufanye kazi kisawasawa. Sijui mnanielewa? Yaani kila mtu afanye majukumu yake. Unaona? Sasa nikianza na Mr. Isaac.
Naam.
Vipaumbele vyetu ni vile vile. Cha kwanza kazi, ufanisi, kujituma na mambo kadha wa kadha. Sijui mnanielewa? Sasa wewe kama mhasibu wangu, hakikisha vitabu vyako vyote vimebalance. Sawa? Usije ukaniambia mara kuna pesa iliyoingia na iliyotoka havieleweki. Naomba ujitahidi. Mr. Pitch, mtu wangu wa masoko nakukubali sana.
Naam.
Na hakikisha oda zote zinazoingia na kutoka unaweza kuzikagua vizuri.
Basi.
Mr. Pitch, kuna maelekezo yako hapa.
Naam.
Kuna mizigo ambayo inatakiwa ingie na kutoka, yote uiainishe sehemu sahihi. Lakini pia hesabu yake yote umpatie mhasibu. Lakini pia kuna mzigo ambao unatakiwa uende mtaa wa Mashekero. Lakini pia kuna oda imetoka mtaa wa Kigera. Hakikisha vyote unafuatilia. Sijui unanielewa? Madam, vile vile fanyeni kazi yenu, sawa? Sasa labda tu niwaambie. Mkifanya kazi kwa ufanisi kama jinsi inavyotakiwa, nimejaribu kuzungumza na boss, ndani ya huu mwaka ukienda kuisha kutakuwa kuna surprise yenu. Sijui unanielewa? Kutakuwa kuna vacation ambayo tutawapeleka sehemu ka relax, mtulize mawazo, kila kitu kikae sawa. Sijui unanielewa? Kutakuwa pia kuna michezo mbalimbali hii kwa ajili ya wafanyakazi kuweza kuchangamsha miili na mambo yakae sawa. Tunaanzia akilini na tunaweka miili yetu sawa. Michezo hiyo itaambatana na zawadi mbalimbali. Zawadi hizo zitakuwa ni kupandishwa cheo, unaona, kuongezewa marupurupu, lakini pia kama madam ukifanikiwa kupita kwenye vile vigezo ambavyo tumeviweka, wewe una zawadi yako special. Boss kakuandalia mwiko wa chuma. Lakini pia kama alikuwa hajawahi kuona pasi ya sola atapewa. Ni zawadi pia ambayo pia umeandaliwa. Unaona? Sasa kwa hiyo tujitahidi. Na kama mtu akishindwa kufanya ambavyo inavyotakiwa, sijui unanielewa?
Ndio.
Kama mtu akishindwa kufanya inavyotakiwa, utaratibu wangu mimi ni ule ule. Mtu anafukuzwa. Kadi nyekundu, anakaa nje, anabaki kuangalia mchezo unavyoenda. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo lengo na madhumuni sio kutishana, hapana. Lengo tufanye kazi kwa ufanisi. Bosi anawapenda sana kwa kweli. Kwa hiyo kikubwa ongezeni juhudi. Mambo ya vikao sijui na nini hayo hayahusiani. Sijui unanielewa? Kwa hiyo cha msingi pateni nyuki mle asali. Kikubwa tu nyuki asiyapate.
Sawa.
Sijui unanielewa?
Sawa.
Kwa acheni vikao, fanyeni kazi. I'm done.
Sawa.
Okay?
Sawa.
Mr. Isaac, you have to perform your responsibility as it is.
Naam.
Okay? Do your job. Okay. Thank you. Eliza. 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 Leo upo busy sana madam.
Ah, yani na kazi nyingi ndo maana nipo busy sana.
Pole na majukumu.
Asante.
Sawa. Lakini sasa samahani, inaonekana wewe ni mzoefu sana kwenye mambo makampuni kampuni eh? Kwa jinsi ulivyo serious. Kwa kweli mimi nitazungumza na bosi wangu. Yaani wewe hapa kuna niliku ama kwenye hiyo ofisi. Niko tayari hata kulamba pasi ya umeme lakini wewe usifukuzwe.
Bahati. Mbona unaongea sana? Kwani kuna nini?
Unajua tumejaribu ku trace back hao wafanyakazi tulionao hapo ofisini. Yaani mwenendo wao, jinsi wanavyofanya sijapendezwa nao, lakini wewe kwa jinsi ulivyokuja tu hivi miezi michache nimeshaona utendaji wako wa kazi. Sijui unanielewa. Kwa hiyo Wewe kufukuzwa kwenye kampuni. Either kampuni iungue moto au jengo libomoke, ndio nitahakikisha unaondoka. Lakini tofauti na hapo, na ile mifumo yangu ya wewe haitokuhusu kamwe.
Alafu kingine, naona unaongea sana. Hebu nenda kwenye mada husika.
Usijali madam. Kiufupi ni utendaji wako wa kazi unanivutia kama boss. Unaona, sasa jitahidi hizi siku chache zinazofuata jengo karibu na mimi. Unaona? Yaani kuwa na mimi karibu hutojutia. Si unaona hata wale wakina Mr. Isaac, Mr. Peach, sijawapenda hata utendaji wao wa kazi. Nimeuelewa sana utendaji wako wa kazi. Kwa kuwa karibu na mimi. Sijui unanielewa, mimi ndo the boss. Unaona? Kwa nimependa sana jitihada zako.
Sawa Bahati, naona kama nimekuelewa. Unaweza kuendelea na mambo yako.
Kumbe umeshanielewa. Hey, safi. Ndio maana nikatoka hapo kuja hapa. Kama umenielewa basi hiyo nimemaliza. Nashukuru sana madam.
Naomba nipokee simu.
Haya.
Halo.
Wanataka kukuua. Wanataka kukuua. Kimbia, kimbia. Kimbia! Kimbia! Kuna nini? Mwanamke, kuna nini? Eh? Nini?
Nimeota ndoto mbaya mume wangu. Nimeota ndoto mbaya mume wangu.
Ndoto mbaya? Kwa ndoto zako ndo unaniamshia mimi. Eh?
Sasa hapo mume wangu nimekosea nini?
Haujui kosa lako? Kosa lako ni kunisumbua nikiwa nimelala. Kwa nini wewe mwanamke?
Lakini mume wangu nimeshakwambia ni ndoto tu. Nimeota ndoto mbaya mume wangu. Yaani unanifokea bado uniletee maji ninywe, unanifokea. Sasa
Mpumbavu wewe. Kwa unanituma maji kwa kigezo cha ndoto? Hivi mwanamke una akili gani wewe? Mbona ushindi matukio? Eh?
mume wangu mimi nimekosea nini?
Eh?
Niambie basi nilichokosea ni nini? Eh? Kama umenichoka humu ndani, mimi nipe talaka yangu tu niende kwetu.
Unasemaje wewe?
Kama umenichoka, niambie, nipe talaka yangu nirudi kwetu. Mimi nimeshachoka. Kwa kuota tu ndo unapata kigezo cha kunifokea hivyo. Nimekukosea nini?
Kwa unatafuta sababu ili nikupe talaka. Eh? Unatafuta sababu za kijingajinga tu. Za kipumbavu zisizokuwa na maana humu ndani ili nikupe talaka. Hivi unanisikiaje wewe mwanamke? Mimi nikupe talaka wewe?
Mimi nimechoka matukio yako ya kila siku.
Wewe ni mke wangu mimi.
Nimechoka sasa, nimechoka.
Wewe ni mke wangu.
Matukio yako yamenichosha.
Wewe ni mke wangu mimi. Tena wewe ni mke wangu wa ndoa, sijabahatisha kukuoa wewe. Kwa nini unanifanyia sababu tu mradi nikupe talaka? Kwa nini unanifanyia? Kwa nini unanifanyia mimi? Unanifanyia mke wangu mimi? Kwa nini unanifanyia ujinga? Kwa nini lakini? Nasema kwa nini? Wewe mwanamke, kwa nini unanifanyia upumbavu usiokuwa na maana? Alafu unasema nikuache. Kwa nini? Wewe ni mke wangu na sitokuacha. Na utaishi na mimi siku zote za maisha yako wewe. Pumbavu wewe. Wewe ni mke wangu mimi. Kwa nini unanifanyia upumbavu tu mradi wewe unavumilia? Eh? Kwa nini unanifanyia matukio ya ajabu ajabu? Sasa basi ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mke wangu mimi na itakuja kutukia ukatoka kwenye nyumba yangu, kwenye maya yangu. Pumbavu wewe. Nitakupiga.
Tena nitakupiga.
Niue.
Nitakupiga wewe mwanamke. Nitakupiga nakwambia.
Kwa nini moyo wako umeugawa pengine baby oh,
Pumbavu.
Mapenzi amenipiga na kitu kizito. Kwenye maisha ya ndoa kuna maigizo. Niwaambie, niwaambie.
Lakini sawa sawa sawa, lakini sawa sawa sawa, nitavumilia, lakini sawa sawa sawa.
Mjomba. Kule chooni nani amefanya usafi leo? Bafuni kule nani amefanya usafi?
Ni Happy.
Nani?
Na nilimkumbusha kabisa asubuhi.
Sasa mbona kule hakueleweki? Eh? Mbona kile choo kichafu yani ni kichafu? Ase jamani, mna shida gani ya vijana? Mna shida gani ya vijana? Jamani, yani hata akija hapa mgeni yani kile choo hakifai, hakifai, hakifai. Wajomba, mnanifanyia nini lakini?
Ila mimi nilimwambia kabisa afanye usafi.
Hebu muite hapa aje bwana. Muite hapa aje hapa haraka.
Happy. Huyu ana jeuri mjomba. Wewe Happy? Happy?
Wewe wapi wewe?
Abe mjomba.
Hebu kuja hapa haraka bwana.
Na ndio maana nilikushauri huyu bwana tukamgawe huko, si tuchukue hata kuku.
Kama uchukue kuku wewe sasa, huyu anafaa kwa
Si unaitwa?
Abe.
kuku.
Nakuja. Brighton, mbona uko hivyo? Kuna nini?
Kulikoni?
Nini mjomba? Unajua mjomba, mbona mimi umenifundisha nikae kwenye mazingira mazuri ila huyu ana shida gani huyu?
Nani kafanya usafi chooni na bafuni?
Brighton mjomba.
Brighton. Brighton. Unautana na mimi? Unautana na mimi? Wewe si umeniambia niende nifanye usafi?
Na nilimwambia afanye usafi kwa maana tulipeana zamu.
Kwa hiyo ina maana leo choo hakijafanya usafi, si ndio hivyo?
Akijafanya na sijui anasubiria nini. Tulipeana ratiba, nilimwambia leo atafanya yeye, kesho nitafanya mimi. Ila ninashangaa mpaka sasa hivi choo, bafu vyote havina usafi wowote ule.
Una matatizo gani hivi?
Ila mjomba.
Sihitaji cha ila imetokea wapi?
Mjomba, naomba basi na mimi unisikilize. Mimi niko jikoni kule naosha vyombo, napika chai. Yaani Brighton yeye kazi yake ni kuzurura tu.
Kwani zamu ipoje?
Zamu iko hivi, kila baada ya siku mbili nitakiwa kila mtu achukue nafasi ya usafi. Kwa hiyo zamu yake imeanza leo, kesho namalizia, kesho kutwa mimi ndio nahusika kwenye usafi.
Hapana mjomba, Brighton aniheshimu kwa sababu Brighton nilimwambia nenda kadeki choo na bafu. Mimi nioshe vyombo, nipike na chai, lakini Brighton hataki kunielewa. Sasa ananiona kama mimi ni mtoto mwenzie.
Hivi nyinyi mnataka kazi za hapa ndani, nani azifanye?
Si ni sisi wenyewe.
Sasa kwa nini hamfanyi?
Na kwa nini hataki kufanya usafi?
Hivi wajomba, kwani mnanizungusha mimi?
Dada huyo.
Dada, wow dada. Karibu dada.
Dada, shikamoo.
Baba, habari zako?
Mama, karibu.
Sawa, nako shikamoo.
Marahaba vipi?
Safi.
Za huko. Za utokako?
Ni mbaya anko.
Eh?
Ni mbaya.
Kwa nini? Haujala leo?
Anko, mimi nimekuja kukaa nyumbani.
Ngoja ngoja. Ukae nyumbani?
Mume wangu amebadilika sana anko. Ananipiga kila siku, wakati mwingine mpaka anazimia anko.
Anko, nisikilize mimi anko. Wewe usione mtu yuko na mume wake mpaka leo amezeeka. Wamekwepa mishale mingi anko.
Anko, ndio imenishinda.
Na kupigwa ni suna.
Anko, ndio imenishinda anko.
Ndio nimekushindaje?
Nanyanyasika anko.
Nisikilize. Wewe sasa hivi ni mke wa mtu. Hapa uruhusu kukanyaga. Wewe ni mke wa mtu. Si ulikubaliana utakuwa naye kwa shida na raha, au sio wewe? Ndio shida hizi sasa, unatakiwa ukubaliane na changamoto.
Ila mjomba, mimi sijaona unavyosema, lakini natakiwa sasa kae dada hapa hapa mpaka shemeji aje ili tusikie matatizo yao.
Ila nini? Akaje hapa. Akaje hapa. Hapa kwake.
Sasa unalivyoumia hivyo, si mpaka shemeji aje tuambie matatizo.
Hapa kwake, hapa kwake.
Mjomba, imetosha. Mtu analia hivi unasema angalia makovu haya usoni haya. Kweli ni ya heri haya. Huyu anatakiwa aitwe hapa.
Nisikilize mjomba. Mjomba nisikilize. Wewe umeoa? Wewe umeoa? Choo na bafu tu kinawashinda kudeki. Utamshauri nini dadako?
Lakini anko, hapa hatuzungumzii choo na bafu.
Hakuna cha lakini anko. Wewe ni mke wa mtu, tumeshachukua mahari.
Anko, mpaka niletwe Eti hapa ndo ujue kwamba nilikuwa nanyanyasika anko.
Hawezi kukuua bwana.
Anko ni kama mama yangu.
Najua lakini si umeshaolewa anko.
Hujali hisia zangu.
Ila anko, msikize dada.
Nanyanyasika na lazimisha nirudi tu huko.
Dada Rusi. Dada Rusi.
Anko, nisikilize mimi. Anko, nisikilize. Nenda safari hii. Atakapokugusa ndipo utakuja na tutamwandikia barua ya kuja.
Ila mjomba, hatuwezi tukakubali mpaka maiti iletwe hapa. Huyu atabaki hapa na huyo kama anampenda, anamtaka, atakuja hapa.
Sawa Brighton.
Ila mengine haturuhusu. Angalia makovu, makovu, makovu.
Brighton. Brighton.
Tulimzoea hivi.
Brighton.
Ah.
Mimi naona ni mjomba hapo.
Hata kama
Sawa anko. Ona dada anavyolia, ona alivyoumia. Eh? Tumsubiri shemeji aje, kama yeye ana makosa tutajua, kama shemeji ana makosa tutajua. Kweli mtu arudi ana maumivu ya hivi anko.
Nisikilizeni mimi. Huyu tayari ameshatolewa posa. Wewe kinachotakiwa hapa ni kwenda kwa mume wako.
Mimi sirudi huko.
Hapana, nenda ukatulie na mume wako. Akikupiga tena ndio uje sasa hapa. Na ndo tutatoka hapa mguu wangu mguu wako mpaka ni nyumbani.
Hapo mimi sirudi huko.
Anko, wewe kalete maji ya kunywa. Anko, naomba uende. Anko, naomba uende wewe. Kadeki choo. Nimeshafunga huu mjadala. Wewe kalete maji, wewe kwako. Haya, wewe mpe mkoba kadeki choo kule na bafu. Kadeki choo na bafu. Haya, wewe kwenda kwako. Nenda kwako bana, sitaki cha anko bana. Nenda.
ngoja nimsindikize.
Wewe kale kichoo kule umsindikize uende wapi? Kwenda bana huko.
Anko.
Anko, nimesema uende kwako.
Anko.
Ninyanyuke?
Lakini anko.
Hakuna cha lakini, wewe nenda kwako. Au ninyanyuke? Haya, nenda. Nenda bana. Yaani watu wa siku hizi yani wakipigwa kidogo tu mjomba mjomba. Jamani, ila dadangu naona niachia matatizo. Sasa cheki sasa. Hao vijana wote watatu, huyu huku kapigwa, huyu huku. Hao wengine kazi hawafanyi. Dada, yaani ungefanikiwa hata kuja hata sekunde tu ukaona haya majanga. Ungeniona hata na huruma.
Unatoka wapi? Unatoka wapi? Umetoka wapi? Umetoka wapi? Kuanzia asubuhi haupo nyumbani. Na ijulikane umeenda wapi? Ulikuwa umeenda wapi?
Nilienda kule nyumbani.
Nyumbani?
Nilienda kwa mjomba.
Kufanya nini? Na kwa nini hukuniaga?
Samahani mume wangu.
Nijibu, ulifuata nini kwa mjomba wako?
Nilienda kumweleza kuhusu
Ah, huwezi kuongea mpaka nichukue maamuzi yanayofaa ili uzungumze, si ndio? Haya, ulifuata nini kwa mjomba wako? Na kwa nini hukuniaga?
Nilienda kumwambia kuhusu changamoto zinazoendelea humu ndani.
Sisi tuna changamoto gani?
Mume wangu umebadilika sana.
Sasa hivi sasa nimeshakuwa wa blue wa njano, eh? Nimebadilika. Nini nilichobadilisha kwenye mwili wangu mimi? Eh? Tofauti na wewe kubadilika wewe mwanamke. Unaondoka bila kuaga, unatoka unapojisikia. Sasa ngoja nikwambie, uko kwa mjomba wako. Hauna tatizo ulienda kuzungumza kuwa mimi nimebadilika. Nimebadilika nini?
Mume wangu siku hizi umebadilika sana. Umekuwa mkali, yani nikifanya kosa kidogo tu unanipiga bila kosa, wakati mwingine unanifokea mpaka nakosa amani ya ndoa yangu. Mume wangu, kiukweli sifurahi ndoa yangu.
Kwa hiyo mke wangu mimi, labda nikuulize kitu. Kukuelekeza na kufokea. Kukupa adhabu na kufokea. Alafu toka lini ukajichukulia maamuzi ya kumshirikisha mjomba wako kwenye ndoa yangu mimi au kwenye maamuzi yangu mimi?
Lakini yule ndo
Shirikisha mtu yeyote yule, hata kama ni mama yako, haruhusiwi kujua mambo ya ndoa yako.
Lakini yule ni familia yangu, mume wangu. Anapaswa kujua kinachoendelea humu ndani. Nina haki ya kumweleza, yule ni mzazi wangu.
Aya, na ukishamweleza anasaidia nini? Tofauti na kunizalilisha, unaenda unatoka ndani, unaenda kunivua nguo hadharani. Kuwa mimi siishi na wewe vizuri, sikulei vizuri. Kwa hiyo mke wangu umechukua jukumu la kunizalilisha mbele za watu, si ndivyo? Huyo mjomba wako unamwamini vipi kama hataweza kuhadisia watu wengine?
Lakini mume wangu, niambie basi wapi mimi nimekukosea basi.
Kosa lako hujui.
Silijui, niombe hata msamaha.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mke wangu mimi. Hata angekuwa mama yako, nina mamlaka ya kuishi na wewe ninavyotaka mimi, na sio mzazi wako. Na kuanzia leo huu mguu utakuwa ni mwisho na mwanzo kutoa nje.
Usinifanyie.
Huu mguu utakuwa ni mwanzo na mwisho kutoa nje hapa kwangu. Sasa kuanzia leo utakaa unapopataka mimi, sio unapopataka wewe. Umeshanielewa vizuri? Haya, pita.
Lakini mimi nimechoka ya maisha.
Unasemaje wewe?
Nimechoka ya maisha.
Nilikupa moyo ila unanivuruga, we nani haswa baby yo, ah, nilijenga amani kwako ila baby yo, ah, kwa nini moyo wako umeugawa pengine baby yo, ah.
Mapenzi amenipiga na kitu kizito. Kwenye maisha ya ndoa kuna maigizo. Niwaambie, niwaambie,
Lakini sawa sawa sawa, lakini sawa sawa sawa, nitavumilia lakini sawa sawa sawa, lakini sawa sawa sawa, nitavumilia.
Maumivu yaliyonikuta na kuamini mimi mume bora, niliamini nina mke bora, sitasahau.
mapenzi amenipiga na kitu kizito. Kwenye maisha ya ndoa kuna maigizo. Niwaambie, niwaambie,
Lakini